Kwanza tulikuwa tunaishi kwenye tope kama vile bata. Mtu unatoka nyumbani umevaa vizuri, kuja kufika saa 4 saa 5 hautambuliki, mvua inyeshe, vile vinani vikavelo tulivyokuwa tumeezeka vinavuja. Sasa hivi tuna chini tumesakafiwa, juu tumeezekewa, hatunyeshewi. Ndio hivyo tumekuwa pia na TV, taarifa tunaangalizia hapa, tena kwenye vinini nini huko kuangalia mitaani. Ni hapa hapa unaangalia mpira, unamhudumia mteja pale, unammenyea mteja ndizi, unamfungia mafuta na huko unaangalia mpira.
Namshukuru Mheshimiwa Samia kwa kutujengea soko jipya, maana soko la zamani tulikuwa tunapigwa jua, tunanyeshewa mvua, tunauzia pale nje kwa changamoto ya vumbi, lakini kwa sasa jamani, tunauzia kwenye kivuli, tuko vizuri mno tupa. Yaani imetuinua kiuchumi, hasa watoto wetu tumewasomesha kupitia kwenye hiyo hela. Biashara tunafanya inaenda na hela hiyo yenyewe tunatoa kwenye biashara tunamrudishia.
Pale tulikuwa na soko la zamani, tulikuwa tunapokea wateja ununuzi. Sasa hivi soko linavuta na wateja wazi, watu wanakuja na magari, wanakuja kushopping sokoni. Ndo hivyo soko sasa hivi biashara inaenda faster kuliko kipindi cha nyuma.
Kwa majina naitwa Sajida Samu Hamisi, mwenyekiti wa jasiriamali soko kuu Muleba. Wengi wamepita, marais wamepita, wabunge wamepita, tulikuwa hatujawahi kupata soko la kisasa. Na mwanzoni tulikuwa tunauzia kwenye tope, tope balaa. Yaani tunagombana kiasi mtu unakuta ameshafagia maji, huyu anakuja amechelewa anafagia maji, zinakuwa ngumi kwamba mimi tope nilikuwa nimeshalikausha. Yaani ulikuwa utamani kuvaa nguo yako ya yani nzuri, sema hapa naelekea kwenye soko kuu la Muleba, ulikuwa utamani, tulikuwa tunakaa ovyo ovyo. Sasa hivi unanyosha, unavaa vizuri, unakaa mkao kula, unaingia kwenye biashara zako ukiwa msafi. Tunamshukuru sana Mama Samia Hassan Suluhu, mitano tena. Nawashukuru viongozi wa wilaya ya Muleba, naanzia kwa mkuu wa wilaya, tunamshukuru sana. Mkurugenzi tunamshukuru sana, bila kumsahau afisa wetu biashara Mnyagi anayetutembelea kila wakati, kila dakika kuangalia biashara yetu inaendaje, namshukuru. Bila kukosa kumsahau kiongozi wetu diwani Muaji Bushako, na yeye tunamshukuru sana, tuko naye bega kwa bega.